Taifa. Dana Nashipai, Runinga ya KU.
Na kwingineko, wakazi wa kaunti ya Laikipia wamelalamikia jinsi ambavyo ushirikishwaji wa umma umeendeshwa katika kaunti hiyo, baadhi yao wakisema kwamba hawakupata nafasi ya kushiriki. Kulingana na wakazi hao, ushirikishwaji wa umma ulianza usiku wa kuamkia leo, kinyume na matarajio yaliyotolewa na bunge, Mahakama Kuu aidha ikiagiza kufanyika kwa awamu ya pili ya ushirikishwaji wa umma na kuitaka bunge kuwezesha ushirikishwaji huo katika ngazi ya maeneo bunge ili kuhakikisha uwazi na muda wa kutosha kwa raia wote kushiriki.
Kuondoka au kusalia afisini ndio swali kuu linalozonga vinywani mwa Wakenya kutoka nyanja mbalimbali, huku wakikusanyika katika sehemu tofauti za nchi kutoa maoni yao kuhusu hatma ya naibu rais Rigathi Gachagua. Baadhi ya Wakenya wanahisi kuwa naibu rais Rigathi Gachagua na mkuu wake Rais William Ruto wanapaswa kujiuzulu. Wengine wanapendekeza kumng'oa naibu rais Rigathi Gachagua peke yake, huku wakimtaka Rais William Ruto kutekeleza ahadi zake alizotoa wakati wa kampeni. Wakati huo huo, kundi lingine la Wakenya linaamini kuwa naibu rais Rigathi Gachagua anapaswa kusalia madarakani. Tukipiga darubini nchini, sehemu ya wakazi wa Suna Mashariki katika kaunti ya Migori wameunga mkono kumwondoa naibu rais Rigathi Gachagua afisini, wakidai kwamba mwenendo wa Gachagua afisini umekuwa wa kuipa kipaumbele eneo la Mlima Kenya, hali wanayodai inachangia kugawanya taifa.
And I want to confirm to you that as people of Suna East, we stand together with our MP. He has our mandate. Ile kura alipiga kama MP ya kutoa deputy president, sisi tunamuunga mkono. Yes. Number two.
Kulingana na wakazi hao, naibu rais anapaswa kuwakilisha nchi nzima kwa usawa.
Kenya hii milima iko kila mahali. Hatukumchagua awe rais wa milima, tulimchagua awe naibu wa rais wa Kenya, lakini sio wa mlima huko kwao. Hata sisi hapa Migori tuko na milima na Migori tumesema Rigathi Gachagua wapi?
Gachagua must go home because he has deprived our country peace. There is no unity, there's a lot of tribalism, there's a lot of barbarism just because of one person called Gachagua.
Katika kaunti ya Laikipia hali ilikuwa tofauti, kwani baadhi ya wakazi wanalalamika kwamba hawakuweza kushiriki na kupata fursa ya kuchangia baada ya fomu za ushirikishwaji wa umma kuisha kabla ya zoezi hilo kutamatika.
Leo tumekuja na tukafika mahali tukaona sisi ni kama sisi si wa Kenya, kwa sababu tulipokuja hapa tulikuja kutoa maoni yetu ndiposa tusikike. Wakati tulifika hapa tulipata already kumbe zile fomu yenye tulikuwa tunakuja kusign ilisainiwa usiku, watu wakakula pesa, watu wanakuja kututapikia hapa. Ikafika mahali tulipoanza kuuliza ni kwa nini mambo inaendelea, kumbe timu hata walikuwa wamepangana usiku, wakafika mahali wakasema already kitu imeisha.
Kama Ruto anataka Gachagua aondoke, hata yeye aondoke, wakuja waombe kura upya. Mambo ya hizi kura kujazwa zilianza kujazwa jana. Hii exercise yote ya kupigiza hizi kura ni exercise gushi.
Huku haya yakijiri, Mahakama Kuu hii leo imeagiza Bunge la Kitaifa kuandaa awamu ya pili ya ushirikishwaji wa umma katika ngazi ya maeneo bunge. Katika uamuzi wake, Hakimu Richard Mwongo alieleza kuwa mchakato wa kuwashirikisha Wakenya